Kwanza ningependa kushukuru, nimekuwa na wakati mzuri sana na ile kamati ambayo inapiga msasa. Tumekuwa na mazungumzo ya kufana sana. Najua kwamba wamefanya kazi yao kwa njia isiyo na mapendeleo, wameniuliza maswali vizuri. Tumekuwa na kikao kizuri nao. Nikizingatia uamuzi wao, iwapo watanipa nafasi ya kuwa waziri wa masuala ya vijana, michezo na utamaduni, nitaangazia sana mambo ya michezo, haswa Governors Cup ambayo hatujakuwa nayo kwa muda mrefu. Nitahakikisha kwamba ipo, nitahakikisha kwamba tumekamilisha uwanja wa Bukhungu, nahakikisha kwamba tunatengeneza mambo ya utamaduni yawe mambo ambayo yatatuletea pesa kama kaunti, kwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza utamaduni wetu uwe na utalii, uwe na kiwango cha utalii ndani yake. Na pia vile vile lazima tuangazie masuala ya vijana, kuhakikisha kwamba vijana wanaangaziwa mambo ya kazi, vijana wanaangaziwa kwa mambo ya kushiriki katika michezo, kushiriki katika mambo mengine, mambo ya sanaa na mambo kama hayo. Kwa hivyo nafikiri pakubwa tumekuwa na mazungumzo mazuri na nina imani serikali ambavyo ipo imetengeza viwanja vidogo 14. Nikikutajia tu kule Lugari kuna kiwanja Pan Paper, hapa Khayega kuna kiwanja pale, na viwanja vingine. Kuna viwanja 14 vidogo ambavyo vimetengenezwa. Ukiwa pale Mukumu Boys, after Mukumu Boys kuna kiwanja pale kimetengenezwa. Kule Mumias East wametengeneza kiwanja Bumwende. Kwa hivyo kuna viwanja vidogo 14 ambavyo kaunti imeweza kuwekeza, kuweka rasilimali ndani kuvitengeneza. Na iwapo nitapata nafasi, ni jambo ambalo nimelizungumzia kwa kamati kwamba ningependa tuwe na michezo zaidi katika kaunti, na sio kuwa tuna michezo, tuwe na michezo ambayo itakuwa na kiwango cha utalii ndani yake, kuweza kuleta watalii wa michezo katika Kakamega, kutusaidia kuinua uchumi wetu. Kwa hivyo viwanja ni muundo msingi wa muhimu katika kutekeleza hilo azimio. Kwa hivyo nafikiri ni mojawapo ya yale ambayo nimepania kuyafanya. Iwapo nitapewa nafasi, tutahakikisha kwamba tumeunda viwanja vingine vingi. Hata hicho ulichokitaja cha Bomani hakijaundwa vizuri, ni kiwanja tu peupe. Tutahakikisha kwamba tunaweka rasilimali za kutosha katika viwanja zetu na tuhakikishe kwamba viwanja vyetu vinafikia kile kiwango cha kuweza kuchezesha michezo ya kitaifa na hata ya kimataifa. The process of commercializing doesn't start with you marketing them. It's the other way around. And when you start, you commercialize them by developing them. I know the county has a program to develop, for instance, Eshimuli shrines in Mumias East. We have to develop our cultural sites and ensure that they are to the standard which can be able to attract tourism. Like I've said, you are only able to commercialize if you make people to come there, local tourists to come there, then you're able to tap something out of it. But on top of that, I've mentioned to the committee that if I'm given the opportunity to be the CEC for social services, youth, sports, and gender and culture, we will be able to do a cultural day every year. And in this cultural day is a day, not even a day, cultural week, we will be able to showcase our culture. We have diverse culture in Kakamega. We have the Kabras, we have the Marama, we have the Kisa, we have the Isukha, the Idakho. We need to have all these people coming to showcase their culture in what we will call a county cultural week that then ends into a county cultural day. By doing that showcasing and us developing those particular cultural sites, we will be able to commercialize culture in our county and tap in it as an economic resource. Lazima niwaeleze kwamba chama kina mipaka. Kwa hivyo kama nimekuwa katika chama cha ODM na nimekuwa na mipaka, nilikuwa nafanya kile ambacho inafaa nifanye. Chama kina mipaka katika uhusiano, katika kushughulikia wale ambao kinashughulikia. Chama kinashughulikia wanachama. Hivyo chama kina mipaka, lakini serikali haina mipaka. Kwanza nimeshaeleza kamati kwamba nimetuma maombi yangu ya kujiuzulu kwa katibu mkuu wa chama cha ODM aweze kunikubalia nijiuzulu katika wadhifa huo, manake iwapo nitapewa hii nafasi siwezi kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama. Lakini la msingi ni kwamba chama kina mipaka, lakini serikali haina mipaka. Iwapo nitapewa nafasi ya kuwa waziri, Nitahakikisha kwamba nawafanyia kazi bila nafanyia wananchi wa Kakamega kazi bila mapendeleo, bila kuegemea upande wowote wa chama, bila kuegemea dini, manake serikali haina mipaka. Unafanya kazi kulingana na masharti ya kazi hiyo. Masharti ya kazi ambayo ninaiomba haihitaji uwe na mipaka. Na nafikiri kwa hilo, kwangu hilo ni jambo mzuri zaidi, itakuwa kazi rahisi sana kwangu. Nataka kupongeza waziri wa michezo, vijana na sanaa katika ngazi ya kitaifa. Amekuwa mkakamavu katika kuhakikisha kwamba marufuku ambayo ilikuwa imewekwa na FIFA imeondolewa. Nafikiri ni kigezo kizuri cha kutusaidia sasa tuweze kufanya michezo zaidi, manake sasa tunatambulika na hata ufadhili utaweza kutoka kule FIFA kuja nchini kwa FKF. Lakini kwa swali lako ambalo umeliuliza la pili, uliuliza Kama waziri, iwapo nitapewa nafasi, hapa nilipo siwezi jua kile ambacho kilifanya wakaipa ufadhili timu moja ambayo unahitaji.
Kufadhili hizi timu.
Na unajua uamuzi mzuri wa kiukurugenzi,
Lakini sasa wewe kama waziri,
uamuzi uzuri wa kiukurugenzi unafanywa na ufahamu. Kwa hivyo la kwanza ni lazima nione yale makubaliano ambayo yapo kati ya kaunti na hiyo timu ambayo unaizungumzia, na itanipa ufahamu wa kile ambacho kiliwapelekea kufanya huo uamuzi. Kwa hivyo sidhani kama ni vizuri nianze kuzungumzia kitu ambacho sina ufahamu kwake. Lakini iwapo nitapewa hiyo nafasi, ninapania tuweze kupata ufadhili kwa viwango vyote kama itawezekana. Japo unajua kwamba rasilimali katika serikali hazitoshi. Lakini tutajizatiti kuona kwamba tunachangia kukuza timu zetu za mashinani jinsi ambavyo tunaweza.